Ndio, wapinzani wa Young Africans Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini wameshaingia Tanzania bwana, wameshuka usiku wa kuamkia leo, lakini ziko stori nyingi nyuma yao, tunataka tukuhadisie hapa na pate kuelewa kwa nini wanakuja kwa makundi makundi, lengo hasa ni nini, mbona wameingia nusu nusu? Shughuli ni nzito kweli kweli, lakini kwenye msafara wao bwana alikuja pia Pacome Zouzoua, wamepanda ndege moja na Pacome Zouzoua na wamefika pamoja. Ni kivumbi kweli kweli. Hii inaashiria nini kuelekea kwenye mchezo wa Jumamosi? Utapata kusikia hapa mengi kutoka kwetu, lakini wacha nikukumbushe tu ya kwamba endelea kufurahia maisha ya Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Kariakoo. Kwa mawasiliano zaidi, nambari ya simu hiyo hapo chini hapo unapata kuiona vizuri kweli kweli. Wasiliana nao ili mambo yako yawe vizuri kweli kweli. Unataka kuagiza vifaa vya maofisini, vifaa vya majumbani na vifaa ambavyo unajua wewe unavitumia wapi kutoka China lakini kuja Tanzania, basi Jaba Solution International Trade wanasafirisha kwa gharama nafuu, lakini pia usalama wa mzigo wako na uharaka uko mikononi mwao. Ndani ya siku 4 mpaka siku 5 mzigo wako unaupata ukiwa salama salimini kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, karibu moja kwa moja tuzungumze naye Yusuf Katalambula. Uko vizuri mzee wangu?
Nipo poa.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu ulalamiki, mambo yako vizuri.
Silalamiki, mambo yapo vizuri. Yanaenda.
Yusuf Katalambula, bana, nani Mamelodi wameshakwisha ingia nchini Tanzania, lakini sio kikosi chote. Baadhi ya nyota takriban 7 ndio ambao wametua katika ardhi ya Tanzania.
Yeah.
Kabla tujazungumza na kutia maneno, moja kwa moja tumpeleke mtazamaji wetu pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere akashuhudie jinsi ambavyo Mamelodi wamewasili, lakini pia akatazame nyota wa Yanga Pacome Zouzoua naye alikuwa ni miongoni mwao wakati wanawasili.
Yeah.
Watu wakajiuliza inakuwaje bwana Pacome na yeye ameingia kwenye msafara huu wa Mamelodi Sundowns.
Au nataka msajili.
Tukashuhudie. Asante kwa tukashuhudia jinsi ambavyo ametua hapa, alafu tarejea tena kwa ajili ya kwenda kuzungumza kile ambacho sisi tumekuandalia nyakati hizi. Ndiyo, hivyo ndivyo mambo yalivyopata kuwa usiku wa manane kweli kweli. Wametua Mamelodi Sundowns katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Nyerere, na Pacome Zouzoua naye alipanda ndege hiyo ambayo amepanda Mamelodi Sundowns, na wote wamewasili katika ardhi ya Tanzania. Mchezo umebaki siku moja tu upigwe kweli kweli. Tunashinda kesho Ijumaa na Jumamosi saa 3 kamili kinapigwa. Tutazame kuja kwa mafungu mafungu kwa Mamelodi, na siku imebakia moja, wengine wanatarajiwa kuingia leo, manake wakifika tutahesabu masaa tu, wanafika game na kwenda kupigwa.
Yeah. Nimekupiga.
Inaashiria nini? Ni ukomavu wao ama kuna kitu wanakikwepa kwenye mpira wetu Afrika?
Nilijaribu kufuatilia kuona nini sababu ya wao kuweza kufanya hivyo.
Ndio.
Lakini pengine nikahisi labda kama ulivyosema mashabiki wa klabu ya Young Africans nao wakawa na hofu. Mind game gani ambayo wanataka icheze, ni kitu gani ambacho wanataka akifanye.
Okay.
Kwa kifupi, mashabiki wa Yanga sio na hofu yoyote. Wala wachezaji ambao wametua ni wale wachezaji ambao walikuwa kambini nchini Algeria katika michuano ya FIFA Series.
Ndio.
Kwa hiyo wao waliunganisha moja kwa moja kufika, alafu hao wengine watakuja pamoja ambao wote walikuwepo nchini South Africa. Kwa hiyo wale pia kufika kwao kabla hajaungana na wenzao, kwa maana kuna session ambazo wao watakuwa wanazifanya.
Yeah.
Pengine labda leo wanaweza wasiunganike na wenzao wakafanya mazoezi mepesi ili kurecover kile ambacho walikuwa wanakifanya wenzao, wakatoa wameenda timu ya taifa, then baadaye wakaunganika kwa pamoja, wakaweza kufanya mazoezi ya pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo kile ambacho wamekifanya ni kawaida, huwa vinatokea kwa timu nyingi ambazo zimeweza kukua hivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans wasiwe na wasiwasi, wasiwe na hofu yoyote. Hakuna chochote ambacho wao wanaweza kukifanya ili wao kuweza kuwatoa kwenye game. Kama Young Africans walivyofanya mind game kwamba mpaka hivi leo hajaonesha wachezaji, hawajapost wachezaji wakiwa wanafanya mazoezi yao.
Wakiwa wanafanya mazoezi, very sure.
Kwa hiyo na wao Mamelodi wanatafuta wao engo nyingine na wao ili kuweza kuwachanganya mradi wote wasiweze kusomana. Mwisho wa siku surprise tuione katika uwanja. Kwa hiyo wewe uje na mbinu zako naye aje na mbinu zake, isiwe tena kutegeana kama vile ambavyo wanafanya enzi za zamani wakati timu zetu za Tanzania tujapevuka katika michuano mikubwa kama hii.
Ndio, ni Mamelodi Sundowns hao ndio ambavyo wamewasili katika ardhi ya Tanzania tayari kujiwinda na Young Africans siku ya Jumamosi saa 3 kamili asubuhi. Watu watajiandaa, lakini saa 3 kamili usiku ndio ngoma inapigwa. Kwa hiyo saa 3 kamili asubuhi wewe jiandae, jua ikifika saa 3 masaa 12 ndio ambayo yamebaki kwenda kushuhudia mchezo kata na shoka kweli kweli. Yusuf Katalambula, hii sasa ina faida gani kwa Yanga?
Naam.
Mamelodi kuja kwa mafungu mafungu na siku zimekwisha, imebaki siku moja na mpaka watakapokuja wengine huenda atakayo imebaki masaa.
Ya, nimeona jana Al Ahly walivyokuja wamelalamika kwa sababu ujue katika football hasa hasa katika mazoezi ya asubuhi hayafanani na mazoezi ya mchana, hayafanani na mazoezi ya usiku.
Ndio. Ndio.
Kwa maana mwalimu anaweka session zake kwamba ikifika usiku utafanya mazoezi ya aina fulani. Ndio maana umeona Simba ameenda kuweka kambi Zanzibar kwa sababu walihitaji kufanya mazoezi ya usiku na kule miundombinu ipo vizuri, taa na nini, kutokana na viwanja.
Ndio.
Jana Al Ahly amelalamika muda ambao walikuwa wao wanataka wafanye mazoezi imenyesha mvua. Kwa hiyo faida mojawapo ambayo Yanga anatakiwa kama inawezekana linyeshe tu mvua
Ndio.
limiminike mvua la maana kwa kuwavuruga hao muda ambao wanaweza wakafanya mazoezi. Sawa, wanaweza kufanya mazoezi kwenye mvua, lakini kuna vitu vinaweza vikamisi.
Vikamisi. Very sure Katala.
Kwa hiyo faida ambayo ataipata Young Africans, kwanza wao kuja kimafungu, inaweza pia ikapunguza pia muda wao kuweza kufanya mazoezi kwa pamoja, lakini pia inaweza mipango ambayo mmeiweka labda wakati sahihi wao kufanya mazoezi inaweza ikatokea kitu chochote kiweza kikabadilika.
Ndio.
Otherwise kama hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea, basi faida ambayo atakayopata Young Africans ni wao kujiandaa vizuri na si wao kunufaika kwa kile ambacho atakifanya Mamelodi Sundowns.
Ndio. Faida pekee ambayo Yanga wanaweza kuipata ni wao kukiandaa kikosi chao vizuri. Mwalimu Miguel Gamondi ahakikishe kwamba kikosi chake anakinoa vizuri, basi na shughuli itakuwa nyepesi uwanjani. Lakini si kutazama madhaifu ya wapinzani wako kwa kuchelewa kufika ama lolote lile, hapana, haiwezi kukupa matokeo, kwa maana kila timu wako na mbinu zao, falsafa zao, wako pia na mipango yao. Kwa hiyo huenda hii ni miongoni mwa mipango yao ambayo imejiwekea kuelekea kwenye mchezo mkubwa kweli kweli dhidi ya Yanga. Hamasa imekuwa kubwa kwa wananchi, Yusuf Katalambula, wananchi wanakwenda kuitika. Tuambie ama tumalizie kwa hili, kwa jinsi ambavyo Yanga wamejiandaa kuelekea kwenye huu mchezo, hamasa kwa mashabiki, wachezaji, benchi la ufundi, uongozi wa klabu ya Yanga, unadhani inaweza ikapelekea Yanga kupata ushindi kwa asilimia ngapi kwa hiki ambacho kinafanywa na kijana mwenzetu Ali Shabani Kamwe?
Soka la Afrika linabeba sana home advantage.
Yeah.
Mechi nyingi ukiangalia si timu tu za klabu, hata timu za mataifa, unaona kabisa anayekuwa nyumbani anakuwa na advantage ya kuweza kupata ushindi.
Yeah. Ya kupata matokeo, very sure.
Lakini pia hii inabebwa na nyinyi wingi wa nyinyi kuweza kuingia uwanjani. Zipo mechi zingine ambapo mtu upo nyumbani na anafungwa.
Okay. Yeah.
Tumeona hata Pyramid amefungwa na Mamelodi nyumbani. Lakini hiyo pia imetokana na hao pia mwitikio kuwa mdogo. Lakini hamasa ambazo zinafanywa na Young Africans tayari sehemu ambazo watu wanaingia kwa pesa, kwa maana hizi VIP, sijui platinum nini, zote zimeweza kumalizika.
Yes. Zote zimejaa bwana.
Sina shaka na eneo la mzunguko, kwa sababu timu ambayo anaenda kucheza nao kila mtu anatamani kuitazama. Hata kama ukiwa sio shabiki wa Yanga, lakini Mamelodi tu unatamani kwenda kuitazama.
Kwenda kuiangalia, very sure.
Ya, kwa hiyo naona kabisa kuna asilimia zaidi ya 90 uwanja unaweza ukajaa. Kujaa kwa uwanja pia ni advantage kwa Young Africans, kwa sababu nyuki zile unazomea zomea nini Mamelodi hazina mashabiki.
Nyuki zile Mamelodi wanashangaa. Na Mamelodi ni miongoni mwa timu ambazo hazina mashabiki wengi.
Mara kadhaa mechi zao wanatangaza bure kule kwa Madiba.
Yeah, kwa hiyo
Kwa hiyo kidogo ni wana wachezaji wakubwa ambao wamepevuka, lakini nyuki wale kwa wengi nao kidogo naweza ikawatia mchecheto kidogo.
umeelewa vizuri.
Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi tayari uongozi mzima klabu ya Young Africans wamefanya kazi yao ipasavyo. Ali Shabani Kamwe na structure yake yote ya habari na mawasiliano pia amefanya kile ambacho alitakiwa kukifanya. Kilichobaki ni kwa mashabiki, inabidi waitike waweze kujaa pale ili waweze kupata ushindi.
Kuipa support, yeah.
Kama shabiki wa Yanga haujaenda uwanjani, uwanja hujajaa, timu ikifungwa tusikuone unapiga piga kelele, oh, sijui kafanya nini kafanya nini, kwa sababu hujafanya jukumu lako.
Yeah.
Kwa hiyo ili uwe na sababu wewe kuongea kama chochote inaweza katokea, kisha umeenda wapi?
Umeenda uwanjani kuisupport team.
Uwanjani, kwa sababu ni bure, ni wewe tu. Kwa hiyo ni hivyo, kila kitu kimefanyika sawa, kilichobaki ni mashabiki tu kwenda kujaza. Pengine labda tugusie kile ambacho ulikiongea kuhusiana na Pacome, watu wanaweza kaa na hofu.
Yeah.
Pacome wakati wao walikuwa hapo Ufaransa ndo ambapo walikuwa wameweka kambi.
Yeah. Ndiyo Katala.
Kwa hiyo katika kurudi pengine nao wameweza Akarudi na ndege akafikia Algeria, then akaja huku. Kwa hiyo ukija huku ya kwa kuwa ile ndege sio ndege ya Mamelodi, ni ndege ya shirika, kwa maana hakuzuiwe kuweza kupanda ndege.
Wakaunganisha ndege. Ya, ni kweli, yes.
Kwa hiyo wamekutana tu kwenye ndege. Pacome bado yupo sana katika klabu ya Young Africans na hakuna chochote ambacho wao wanaweza akamfanya. Maana kuna ile anaweza akamvuta bwana ivunja au nini, hawezi. Pacome yupo vizuri kichwani, mkubwa na akatoka kucheza kimataifa.
Pacome ni mchezaji mkubwa sana ya.
Unajua ukienda kucheza kimataifa kuna
Na uzuri hawezi mchezaji akafuata mambo kama hayo kwa sababu anajua ndio mechi pia na yeye pia kuongeza thamani yake na kujiuza zaidi.
ndio mechi ambayo namna hiyo. Na kile ambacho amekifanya yeye pia kuitwa timu ya taifa, tumeona Pape Ousmane Sakho kaitwa timu ya taifa, yupo Ufaransa.
Ya.
Kwa hiyo Pacome na yeye tayari ameshaitwa timu ya taifa. Kuna kitu amekiongeza kwenye CV yake. Ili aweze kufika kule ambapo anapataka ni yeye kuja kuonesha katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo mimi naamini katika mechi hii Pacome anaweza akafanya mara mbili ya kile ambacho amekifanya dhidi ya CR Belouizdad, dhidi ya Medeama, dhidi ya Al Ahly na mechi zingine ambazo alikuwa na fomu nzuri.
Al Ahly, very sure. Ndio. Hakika jambo kubwa ambalo amelizungumza Yusuf Katalambula ni wewe shabiki wa klabu ya Yanga, kama utashindwa kwenda kutokea uwanjani kwa sababu zisizoeleweka, alafu uwanja kuonekana na mapengo mapengo. Yanga ikitokea kapoteza mchezo, wewe usiwe wa kwanza kunyosha kidole. Jinyoshe kidole wewe, alafu kaa kimya, kwa maana wachezaji morali yao inaonekana kubwa. Kina Ally Kamwe wamefanya juhudi kubwa kuhakikisha wanawahimiza mashabiki mjitokeze uwanjani. Sasa wewe kalia kiti chako nyumbani, kalia sijui sofa lako nyumbani, usitokee Benjamin Mkapa, alafu baadaye uwe wa kwanza kulalamika. Na ikitokea shabiki wa Yanga mwenzio analalamika, alafu ulienda uwanjani kusupport timu, Mungu akupenda, labda matukio kwa upande wenu, ukiona analalamika, mpige hata kofi bwana. Alafu unamuelekeza, unamwambia achana na mambo hayo, huo ni unafiki. Tuzisupport timu zetu ili ziweze kufanya vizuri katika medali za kimataifa. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunatamatisha wakati huu, lakini endelea kukumbusha, endelea kufurahia maisha ya Data Pesa, lakini pia endelea pia kufurahia maisha mazuri kutoka Jaba Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tan Nice ni kampuni bora kweli kweli ya Tanzania inayozalisha na kusambaza maprotebo. Hii ni kampuni ambayo inatengeneza protebo bora kweli kweli na za kisasa, lakini wacha nikwambie tu, Ola ni miongoni mwa sabuni bora ambazo zinafanya uonekane nadhifu, bila kusahau nyumba yako itaachwa na harufu nzuri kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, itoshe kusema wailalika masalam.